Kwamba mwanamume maumbile yake ni tofauti, ni mtu wa kumizamiza, mtu wa kuweka sana. Na mwanamke wengi, wengi, si baadhi, wengi ni wale anakupa kama unaweza miza, kama huwezi tema. Ndio ile misa ingine anakupa mfano kwa wanawake wana ile anamwaga tu. Kama ni wa kimya mche, si kwa sababu ana ubaya, ni mtu anajishauri nafsi yake, akikata shauri umemkosa. Lakini kwa Mwenyezi Mungu akiangalia, kwa sababu ameweka sheria za namna mtaachana. Si unaona hata mkioana naambia oaneni kwa wema na muachane Ile kuachana kwa wema ni kifo.
Kwa wema.
Mungu mwenyewe anakuambia katika vitu ambavyo nimevihalalisha na sivipendi ni talaka. Ndio akaiwekea masharti, na masharti yenyewe nimekwambia ya miezi kadhaa. Jamii sijui wamechukua ustaarabu upi sasa, wanakwenda waume hamaki nyingi na kuacha, anazidi kukupandisha, kwani yani oe nenda, mimi kama ninaruhusiwa wanne na anakujibu watele na wanaume kuliko wewe. Haya, sasa inakuwaje hivi? Na mufunga nyote, kama unaweza funga kweli mungefika kiwango hichi, singekuwa huyu akipanda mmoja na nyamaza. Hata kuku anaweza kuoa. Unyumba ndio uzito wenyewe, kuchukuana madhaifu yale ulionayo wewe na mapungufu. Kutoka mkianza kujamiana, umuombe Mungu akukinge na shari za shetani, hila na njama zake.
Shetani.
Nani anayefanya hivyo kwenye tendo la ndoa? Kukumbuka kwamba niseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahman, angalau hiyo tu, licha kuomba dua kamili ya kwamba bana, mimi nataka kufanya tendo hili la ndoa na Mungu wangu ni kinga dhidi ya uovu wowote.